أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salamu
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumo katika masiku tukiendelea kuuaga mwezi wa Shawwal baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna tulivyofunga ilikuwa malengo yetu ni makubwa, ni kuhakikisha tunakwea levo na daraja ya uchamungu. Na uchamungu tulizungumza kwamba uchamungu ni levo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuifikie levo hiyo. Na kuwa mcha Mungu maana yake ni kukubali kuongolewa na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, na leo ndo tutataka tuizungumze ibada ya muhimu kabisa kuifanya baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikusanya aliyenacho na asiyenacho, wote wakajumuika katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ya kufunga. Lakini kuna ibada nyingine ambayo katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowagawa watu makundi matatu. Katika kundi la kwanza ambalo ni la Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafafanua sifa za wale wacha Mungu ambao waongolewao na Qur'an. Katika miongoni mwa sifa zile akasema, walladhina yu'minuna walladhina yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na hapa ndipo ibada hii napenda kuihimiza, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile ambavyo walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huvitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ibada ya sadaka. Ndugu zangu, katika miongoni mwa kipengele ambacho kinamfanya Muislamu akawa ni Muislamu na akawa ana sifa ya wale ambao wanaongolewa na Qur'ani, kwamba Muislamu katika wasfu wake mkubwa, katika sifa yake kubwa ni kwamba kile alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiwe ni kidogo kiwe ni kikubwa, alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Anapokuwa na sifa hii hutimiza wasfu wa wale wacha Mungu ambao waongolewao na Qur'ani, wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Na Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anasema fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mastata'tum, kwa kadri ya vile mnavyoweza. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ittaqullaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ulipo vile ulivyo, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezavyo. Wasma'u wa ati'u, na muwasikivu na mutii. Wa anfiqu khairan li anfusikum, na muwe ni wenye kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ibada ya kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika njia ya kujitolea nzuri kabisa, umejitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu, jambo hilo ni kheri katika nafsi yako. Man tatawwa khairan fahuwa khairun lah, kama ambavyo wewe kila jambo la kheri utakapolifanya, jambo la kheri unapoliendea, basi maslahi na maslaha makubwa ya jambo lile la kheri, Mwenyezi Mungu anufaiki na kheri yako, Mwenyezi Mungu apate faida na kheri yako wewe unapoifanya. Uongeze katika akaunti ya Mwenyezi Mungu chochote, uongeze katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Mwenyezi Mungu anufaiki na mambo yako mazuri unayofanya, lakini mambo yako mazuri unayoyafanya wanufaika nayo wewe mwenyewe. Man tatawwa khairan fahuwa khairun la, atakayejitolea jambo la kheri, basi ile kheri ni ya kwake mwenyewe, faida yake ataipata yeye mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa anfiqu khairan li anfusikum, najitoleeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na manufaa ya kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu anufaiki nayo. Kutoa kwako sadaka, Mwenyezi Mungu hafaidiki na kutoa kwako sadaka, bali kutoa kwako sadaka, maslahi makubwa ya utoaji sadaka yanakurejea wewe mwenyewe. Na hapa tutazungumza umuhimu wa sadaka na faida kubwa ya sadaka, na sadaka namna inavyokuwa ina manufaa makubwa kwa yule mtoaji. Sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitaja tu kipengele ambacho kinamfanya katika wale watu ambao ongole wao na Qur'ani kikamtimiza Uislamu wake. Bali ni kipengele ambacho ni muhimu Muislamu kukuzingatia. Katika miongoni mwa faida kubwa kabisa za sadaka, leo ulimwengu wa leo tunaona namna majanga yalivyotuandama. Zamani ilikuwa ugonjwa wa sukari na presha ikisemekana ni ugonjwa wa watu wazima, watu walienda umri sana, wakati mwingine wakapewa tafsiri kwamba ni ugonjwa wa matajiri. Matajiri ndio wanaugua maradhi kama hayo. Ukisikia mtu ana presha atakuwa tajiri tu huyo. Ukisikia mtu ana sukari atakuwa tajiri tu huyo. Lakini swala gonjwa hili sasa sio tena ni gonjwa la matajiri, wala sio gonjwa tena la watu wazima, wala sio gonjwa la watu fulani. Limeshakuwa sasa ni gonjwa ambalo linaenea kila mahala. Nini? Ni ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama leo kuna balaa kubwa la ugonjwa wa korona. Dunia ya ulimwengu wa leo inahangaika, watu wanapambana usiku na mchana, watu wanafikiri watafanya nini kuhakikisha kwamba wanapambana na maambukizi makubwa. Lakini ukiyatazama mengi ni kwa sababu ni yale bima kasabati aidi nas, kulingana na watu walivyoyachuma. Watu wameyachuma haya. Uovu wa watu ndio unapelekea haya. Hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndizo zinapelekea matatizo kama haya. Na katika miongoni mwa njia bora kabisa za kuondosha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka, ni kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni kuondosha, na sadaka ziko za aina mbili. Sadaka ambayo inaondosha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka ya siri. Lakini haina maana kwamba sadaka ambayo sio ya siri, sadaka ile haina umuhimu, haina, inategemea. Inawezekana Likulli mri'in ma nawa, kila mtu ni kulingana na nia yake. Innamal a'mal binniyat. Wakati mwingine mtu atakuja ataitangaza sadaka yake hapa msikitini, atakuja atatoa sadaka na mtu atasema mtu fulani katoa sadaka. Inaweza ikawa yule anatoa sadaka na ile sadaka ikatangazwa litashii al-akharin, anakusudia yeye kuwashajiisha watu wengine, kuwahimiza watu wengine. Aliokaa nao kuna watu ambao wanaomzunguka, wana uwezo wa kutoa shilingi 2, wana uwezo wa kutoa ile 500, lakini hawatoi. Kwa hiyo sadaka ina umuhimu hata katika msikiti wetu, sadaka ina umuhimu. Leo sasa hivi tukizungumza masuala ya mazulia haya yafanywe nini, kitendo chote yafanywe nini, anahitaji sadaka. Unapozungumza bili ya maji imekuja ambayo tunatumia sisi kutawadha na mambo mengine, maana yake yote lazima tutegemee mfumo wa sadaka. Tunaoswali ni sisi, lazima tutegemee mfumo wa sadaka. Kwa hiyo sadaka ina nafasi kubwa sana kwa Muislamu. Sadaka ni muhimu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna sadaqata sirri, hakika sadaka ya siri, tutfi'u ghadaba rabbi, inafuta hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa sadaka yako ya siri, ukamwona imamu ukamwambia sadaka yangu nataka hii, haya mazulia msikitini ya koshwe. Imamu peke yake anajua sadaka ile. Ikiwa familia yako ni katika watu ambao wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa wao tu ndio wagonjwa kila siku, wenye matatizo wao, riziki ni ngumu, ada hawalipi, matatizo kibao. Wewe kwa juhudi zako ukawaza na kuwazua, ukaona kutoa sadaka pana umuhimu, ukaenda ukatoa sadaka ya siri. Kesho Mwenyezi Mungu kaondosha hasira zake, watu wakawa wanaona riziki ipo, hali ni nzuri, kumbe wewe ulitoa na ulitoa mkono wa kulia na wa kushoto haukujua. Ulizima nini? Hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sadaka ya siri huzima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema sadaka haizimi tu hasira za Mwenyezi Mungu, bali sadaka tamhul khataya wadhunub. Sadaka, ndugu zangu, inafuta makosa. Tunateleza katika maisha yetu ya kila siku. Kila siku tunapoamka tunateleza. Nisipoteleza kwa lile ninalolijua, yawezekana nimeteleza kwa jambo nisilolijua. Kila siku tunaishi katika ulimwengu wa kuchuma madhambi. Tumo katika ulimwengu wa kuchuma madhambi. Tukiamka asubuhi, kama sikufanya dhambi fulani ninayojua, basi nitaifanya dhambi fulani nisiyojua. Kwa hiyo tunaishi ulimwengu wa madhambi. Maisha yetu yenyewe miamala yake imejaa madhambi ndani yake. Watu huchuma madhambi tu, watu huchuma madhambi. Mfumo wa maisha unavyotulazimisha. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema jambo lenye kufuta madhambi na makosa, anasema wasadaqa, na sadaka, tutfi'ul khati'a kama tutfi'ul ma'u nara. Sadaka inafuta madhambi, sadaka inafuta makosa kama ambavyo maji yanauzima moto. Vile ambavyo moto unawaka, ukamwagia maji moto ukazima. Baada ya kupika, umepika ubwabwa wako vizuri tayari, ukaona makaa yataisha bure, ukachukua maji ukazima yale makaa ya moto. Basi madhambi pia na makosa huzimwa kwa sadaka kama ambavyo vile vile maji yanauzima moto. Ndugu zangu, sadaka laysat laha alqilla wala alkithra. Sadaka haina uchache na wingi, inategemea na sehemu uliokuwa wewe, inategemea na nafasi uliokuwa nayo wewe, inategemea na ukubwa wa riski na udogo wa riski uliokuwa nayo wewe. Na ndio maana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipoona ukubwa na thamani ya kutoa sadaka na faida ya kutoa sadaka, masahaba wakaona inawezekana sadaka ni kwa wale wenye uwezo, na sisi je, kama tuna uwezo tunaweza kufanya nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambia, fattaqun nara, uogopeni moto, walau bishaqi tamra, japo kwa kipande cha tende. Unashindwa kutoa sadaka? Kwenye elfu yako uliokuwa nayo huwezi kutoa shilingi 100, ndo maana yake. Kwenye elfu yako uliokuwa nayo huwezi kutoa shilingi 100. Kwenye 500 yako uliokuwa nayo huwezi kutoa shilingi 100.
Kwenye 200 yako uliokuwa nayo huwezi kutoa shilingi 50. Fattaqun nara, uogopeni moto, walau bishaqi tamra, japo kwa kipande cha tende. Ndugu zangu, sadaka haina manufaa hayo tu, lakini ndugu zangu, sadaka ina manufaa ya kimwili. Kimwili, mwili wako. Kutoa sadaka inajenga mwili wako. Watu wanaugua, inawezekana mtu anaugua kila siku, yeye ni mtu wa kuugua tu, ni mtu wa kuugua, kila aina ya dawa yeye hupata, kila aina ya dawa hupelekewa. La, kuna mtu anauguza kila siku, yeye ni kuuguza tu, yaani kila akipigiwa simu anajua nitakuwa huyu atakuwa fulani ni mgonjwa, yule fulani itakuwa vimeamka, yule fulani itakuwa. Sadaka ndugu zangu ni tiba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, dau maradhakum bisadaqa, tibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Tibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Una mgonjwa wewe, katoe sadaka, katoe sadaka. Sadaka ile inamtibu mgonjwa wako. Una maradhi wewe, katoe sadaka. Sadaka ile inakutibu wewe mwenyewe. Na ni mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa sadaka ni tiba ya miili yetu. Kwa unapougua utoe sadaka. Yaqulu al-Bari fi muhkam kitabihi al-majid, bismillahir rahmanir rahim, lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ndugu zangu, sadaka ni ya muhimu katika maisha yetu kwa mwongozo wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Bwana Mtume anasema ma naqasati sadaqa min mali, mtu hakutoa sadaka yeye katika mali yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiongeza ile mali yake. Ukitaka mali yako ikue, mali yako iendelee, mali yako iweze kukua, basi toa sadaka katika mali yako, kwani haikupungua mali kwa kuitoa sadaka, bali huongezeka mali kwa kuitoa sadaka. Ndugu zangu, lakini sadaka gani yatupasa tuitoe? Ni sadaka gani? Wakati mwingine mtu ana nguo zake ndani ya nyumba, anaangalia katika zile nguo asiyoipenda kabisa, ili nguo kila siku siivai, sina shida nayo, sinitoe tu sadaka. Nguo ambayo Qur'ani yenyewe inakwambia msitoe vile ambavyo wewe ukipewa unakunja uso. Qur'ani inatufunza usitoe kitu ambacho wewe akitoa kitu sadaka ambacho kitu hicho hicho wewe ukipewa, ukiletewa wewe ukapewa unakunja uso. Kwa hiyo ukawaza, mimi bwana na kinguo changu pale huwa sikivai, sikipendi, ndo ukaichukua ile ukaona kwenda umeenda kutupa. Hukupeleka sadaka, haikuwa nia ya sadaka. Umetafuta wapi utatupa mahali pazuri, majalala tu tofautiana. Pengine umeshindwa kupeleka jalala kubwa ukihofia pana panaweza pakawa ni israfu. Nakana vipi nguo nikaeka jalalani hapo huku kumemwaga machakula, mifupa ya samaki na nini nikaitupe pale. Kwa angalia jalala zuri la kwenda kutupia. Kwa jalala zuri mkuona kwa hii mimi siipendi nitaitoa sadaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika mfumo wa sadaka anasema lan tanalul birra, hamtochuma mazuri mazuri nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Yani wewe unapotoa sadaka, toa katika kile kitu unachokipenda. Umependa nguo yako, unaipenda hii nguo lakini naitoa sadaka, itoe. Wapenda we kupokea hela, lakini mimi nina hela naitoa sadaka, uitoe sadaka. Kwa hiyo sadaka inatakiwa iwe katika vile vitu ambavyo tunavyovipenda, tusitoe katika vitu vile ambavyo tusivyovipenda, kwa sababu kutoa sadaka, ndugu zangu, ni kumkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotoa sadaka unamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasanan, Nani anaweza kumkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema? Mkopo mwema kumkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa kwako sadaka. Wewe unapotoa sadaka yako ile, unapoitoa utapata ile faida, utaipata. Sasa faida utakayoipata umemkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kakurejeshea na faida. Ndio hiyo Bwana Mtume anasema haikutoka mali isipokuwa imezidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakurejeshea, kakuongezea. Sasa anasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wewe kutoa ile sadaka yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizidisha maradufu. Anaizidisha ile sadaka yako maradufu. Kwa hiyo wewe ukitoa unapata zaidi, lakini sio ukitoa unapungukiwa. Kwa hiyo sasa uangalie, je, watoaje? Ukikitoa kile mkwa kuwa wakipenda ni kizuri, basi ule maradufu upo. Kwa hiyo mtoe katika vile mnavyovipenda. Lakini ndugu zangu, ma hiya afdalu sadaqat? Sadaka bora ni ipi? Sadaka bora ni ipi? Sadaka bora ni mimi kuitoa kila mtu akajua kwamba nimetoa sadaka leo? Au sadaka bora ni ile mimi kuitoa ambao watu hawajui kama nimetoa? Tunaangalia tu ubora. Lakini iwe sadaka kwa kuonekana haina shida, iwe sadaka kwa kutokuonekana haina shida. Lakini ni ipi sadaka bora? Ile niliyotoa kwa kuificha au ni ile niliyoitoa kwa wazi? Ipi ni sadaka bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatufundisha sadaka bora, anasema in tubdu sadaqati fana'imma hi, mkizidhihirisha zile sadaka zenu zile wakati mnazitoa hakuna tabu, hakuna shida. Yaani wewe ukatoa sadaka yangu nikaja hapa mbele nikasema nimetoa 20,000, insha Allah hii 20,000 ni sadaka kwa kusafisha makapeti haya. Kwa hiyo nikiitoa mimi kwa kuidhihirisha hakuna shida. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa in tukhfuha, na ikiwa mtazificha hizo sadaka, watuutuha alfuqara, na mkawapa wale wahitaji, fahuwa khairun lakum, hilo ni bora zaidi kwenu nyinyi. Kwa hiyo wewe ukiitoa kwa wazi hakuna shida, lakini Mwenyezi Mungu anasema mkizificha zile sadaka zenu na kisha mkawapa wale wahitaji kwa stara, mkawapa wale wahitaji kwa stara, huwa khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, ni bora, ni bora mfanye hivyo, hilo ni bora. Lakini haina maana kwamba ukiitoa watu wamejua ina shida. Haina shida, inategemea na nia. Likulli mri'in ma nawa. Inawezekana wakati mwingine nataka kuwahimiza watu walionizunguka na wao pia watoe. Inawezekana namfundisha mwanangu kafikia rika la kutaka kuelewa mambo ya sadaka, namfundisha. Kwa hiyo nimetoka naye nikatoa sadaka, na yeye aona baba atoa sadaka, na yeye kesho kutwa naye akatoa sadaka. Kwa hiyo inawezekana min babi tarbia, inawezekana katika mlango wa malezi, inawezekana min babi tashji'i al-akharin, inawezekana katika mlango wa kuwahimiza watu wengine. Kwa hiyo sadaka, ndugu zangu, ni za umuhimu sana, hasa katika nyumba za Mwenyezi Mungu, hasa katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Nilizungumza katika moja ya hotuba zangu, tujitahidi kila tunapokuja msikitini, basi at least mtu anabeba na kasadaka kadogo. Misikiti yetu inategemea sadaka zetu, misikiti yetu inategemea mifuko yetu, misikiti yetu inategemea shilingi zetu. Nani atatuoshea mazulia kama hatutoe sadaka? Tutaswali pahala pachafu. Nani atatusafishia? Kwa sababu kama laiti tukiweka tu mfumo bwana zamu la kusafisha, taleta mgogoro, tazalisha migogoro. Salama yetu kumweka mtu kwa ajili ya kutusafishia msikitini, yule mtu basi sadaka zetu zile za kutuhudumia pale msikitini, sadaka zetu zituhudumie. Wakati mwingine tuna tabu ya umeme, inawezekana umeme unakwisha, palipo na sadaka bado zinarudi. Tunapotoa sadaka, basi sadaka zile tutaweka umeme.
Tuna majlisi tunafanya, thawabu tu utapata. Watu wakitawadha, wewe umetoa sadaka kwenye bili ya maji. Watu wakatawadha, unapata thawabu, unachuma. Kila anaenda kutawadha pale maji umeyalipia wewe, anatawadha kwa amani, anaswali kwa amani, hayadaiwi yale maji, hayana deni, wewe unapata faida tu. Wewe unapata faida. Umeosha mazulia, kila ambaye atakayekuja kuswali umetoa ile sadaka yako, pamesafishwa mazulia, kila ambaye atakayekuja kuswali pale amechukua pahala akaswali, wewe unapata thawabu. Unachuma tu thawabu zako. Kumbe ulitoa shilingi ngapi? Ilikuwa ni shilingi 50 50, zilikuwa ni 500 500 kila ukija Ijumaa, basi zile 500 500 zinakuzalishia jambo kubwa. Na wewe pia ni katika watu walofanya sadaka kubwa ya msikitini ya kuosha mazulia. Wewe ni katika watu ambao wanapata thawabu za watu wanaotumia maji ya msikiti ambayo wewe miongoni mwake umechangia. Wewe wapata thawabu kubwa za msikiti kuwa nadhifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu kuwa safi. Kumbe ile 50 yako ilikuwa ni miongoni mwa kufanya mambo hayo. Kwa ndugu zangu, sadaka ina muhimu na tujitahidi sana kuzingatia swala la sadaka, kwani sadaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapotoa qurbatan ila Allah tabaraka wa Ta'ala, kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida tunachuma sisi. Bismillahir Rahmanir